Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, wassalatu wassalam ala rasulillah Muhammad bin Abdillah salawatuhu wasalamuhu alayhi wa ala alihi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd. Ndugu zangu kina mama ambao tumekutana hapa katika hii hadhara ya kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nashukuru kwa ukaribisho, na kutokana na muda nitaenda moja kwa moja kwenye mada, na mada kama inavyojieleza ni kwamba ni kwa nini ndoa sasa hivi hazidumu. Kwanza ningependa kujua watu ninaozungumza nao ni watu wangapi wako kwenye ndoa? Okay, sawa. Watu wangapi hawapo kwenye ndoa? Okay, sawa. Ambao hawapo kwenye ndoa, watu wangapi wanatamani kuingia kwenye ndoa? Sawa. Ni muhimu kwanza, nimeona ni muhimu kwanza tujue, yani tunasema sawa, ndoa zinavunjika, hazidumu. Tujue kwamba watu tulionao wanazihitaji hizo ndoa, si ndio jamani? Haya, sasa tunapokutana hivi mara nyingi wanawake, kina mama, tunazungumza mambo mengi, na sasa hivi yanazungumzwa katika mihadhara mingi ya kina mama ya kidini na isiyokuwa ya kidini, yanazungumzwa sana masuala ya wanawake na yanazungumzwa masuala ya kiuchumi, masuala ya kijamii kama hivi, umeona eh? Na sisi Waislamu alhamdulillah tunao mwongozo wetu na tunajua Uislamu ni mwongozo wa maisha. Sasa sisi Waislamu kwanza tujue kina mama, je, tunafahamu kwamba dini yetu ni mwongozo wa maisha? Sasa ukishajua Uislamu ni mwongozo wa maisha, kila kitu katika maisha yako utakiingiza katika Uislamu, katika dini. Na tunaambiwa Mwenyezi Mungu anasema kule Mwenyezi Mungu anasema wama khalaqa aljinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na binadamu isipokuwa wafanyeje? Waniabudu. Kwa hiyo kwenye kila jambo ambalo wewe kama mwanamke, kama mama unaingia au unalifanya, je, unafanya kwa kumwabudu Mungu? Si tunaelewana? Unavaa hijabu, unavaa hijabu kwa kumwabudu Mungu au unavaa hijabu kwa sababu nywele zimefumuka, eh? Au mtu hana wigi siku hiyo ndo anavaa ushungi, si ndio? Au unafanyaje? Watoto wako, kila kitu unachokiingia inatakiwa kiwe katika mfumo mzima wa Uislamu na dini imeweka. Sasa nikienda moja kwa moja kwenye mada, na kuna aya ambayo mara nyingi huwa inasomwa katika Qur'an. Tukiisoma hiyo aya kwa pamoja, tuko pamoja kina mama, tutakapoisoma hiyo aya kwa pamoja tutajua sasa ni kwa nini ndoa hazifanyeje za sasa hivi hazidumu. Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Nisa, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, anasema wa min ayatihi, yani na katika aya na katika alama za Mwenyezi Mungu, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Umeona eh? Kwamba Mwenyezi Mungu katika kuthibitisha uwepo wake amewaumbia, umeona eh? Amewaumbia kutoka kwenye nafsi zenu wa azwaja. Azwaja ni wake, Sawa? Mwenyezi Mungu alikuwa ana uwezo wa kusema khalaqa lakum nisa, kwamba nimewaumbia wanawake, si nisa ni wanawake, umeona, au marat, lakini akasema azwaja. Anaendelea kule litaskunu ilaiha, ili muweze kupata utulivu. Si tuko pamoja? Sasa tutakubaliana kwa nini ndoa, swala jibu la kwanza, kwa nini ndoa za sasa hivi hazidumu? Ni kwa sababu sakina inakosekana, utulivu unakosekana. Sawa. Ukti hapa wakati anazungumza, kuna vitu alizungumza mwanzoni Ukti Halima akasema hivi vina mada special, si ndio? Tukaambiwa kwamba kama mwanamke unamsaidiaje mume wako kupata utulivu. Lakini niki hapa nyuma kwenye hii aya Mwenyezi Mungu ametaja azwaja. Azwaja manake ni pair, manake pale ni, kwa maana nyingine ni pair, yani couple. Jamani, tunaongea na vijana sasa hivi, couple yani partner, yani mtu na partner wake, ndio hapa kwenye azwaja, ndio maana imekuja kwa jamu, kwa wingi. Sawa. Sasa hawa azwaja wapo au wanaoitwa wake wapo au okay, au unaingia kwenye ndoa, huyo unaingia naye kwenye ndoa ni partner wako? Sawa jamani. Sehemu nyingine ambayo inafanya ndoa pia zisidumu ni hapa kwenye azwaja. Imetajwa kwa wingi kwa maana inamwenea mwanamme na mwanamke, kwamba je, sawa wewe ni mwanamke mashallah, unazo zile sifa nne alizozitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ukitaka kuoa, ameambia wanaume, ukitaka kuoa mwanamke mwangalie mwenye sifa ngapi? Hizo nne: uzuri wake, mali yake, nasaba yake. Na Mtume akasema ikiwa hivyo vitu vyote havipo, basi angalieni nini? Dini. Na akiwa anaambia mwanamme, ukipata mwanamke mwenye dini, basi itakuwa mikono yako imeokoka. Sawa jamani, si tunaelewana? Kwa hiyo sasa hapa kwenye hichi kipengele cha partner, je, uko na Kizaramu anasema do you have the right partner? Unaingia kwenye ndoa na mtu ambaye ni partner wako hapa kwenye azwaji. Sawa? Kwa hiyo katika sababu ambayo inapelekea ni hichi kipengele cha nini? Cha zauj, yani kwa azwaja, partner ulionaye ni partner wako. So ndio ile unakuta huyu mwingine anasema maulidi bidaa, mwingine maulidi si bidaa. Hapo shida inaanza. Ushaitwa huku Swabirina, ndio unakuja kupiga dufu, unakuja kumsalia Mtume kule. Sio kitu ambacho kiko katika mrengo wa partner. Umeona? Yaani partnership ni hata ile namna mnavyoamini mambo, ndoto zenu zinaendana. Manake akija mtu ambaye mnazungumza ndoto moja, obviously nawe utakaa hapo kwa ajili ya kumsaidia kuweza kufikia yale malengo yake. Lakini mkiwa mna malengo mbalimbali, havidumu. Sio kwamba ndoa hazidumu tu kwa sababu eti wanawake ni wakorofi. Hapana. Sio kwamba ndoa hazidumu tu kwamba wanaume ni wakorofi. Hapana. Ndoa hazidumu kwa sababu pia ya kukosa partnership, yani ule upamoja. Sawa jamani? Lakini Mwenyezi Mungu anasema hapo litaskunu ilaiha sakina. Sasa hapo kwenye sakina ndio hivyo, sisi wanawake kuna mahali na sisi tunateleza kwa namna moja au nyingine, tutakubaliana. Sawa? Ni mara ngapi tunaweza kuwa sakina kwa hao waume zetu, kwa maana ule utulivu ambao Ukti amesema, kumsaidia kutulia kwa akili, kutulia kwa nafsi na kutulia kwa nini? Kwa mwili. Sasa utulivu unakosekana kwa sababu kila mtu yuko na mishughuliko. Nimerudi, umerudi umechoka, na mimi nimerudi kazini nimechoka. Si unaelewa? Ehe. Sasa hivyo vitu kwa sababu kwani nini Uislamu kwani Uislamu ulikuwa haujui kutakuja zama ambazo kwamba tutabidi tusaidiane.
Kwenye majukumu ya kifamilia, si ndio? Unajua, na ndio maana Mtume saa salam akasema basi oeni wanawake wenye dini, kwa sababu mwanamke mwenye dini ni mwanamke ambaye anaishi, Kizaramo wanasema at all seasons. Ni mwanamke wa nyakati zote, na mara nyingi anazungumzwa Bi Khadija. Mtume saa salam akiwa na Bi Khadija alikuwa na Bi Khadija peke yake ya? Kwa sababu Bi Khadija kama Mtume anafaa awe wake tisa labda, sasa Bi Khadija Kizaramo anasema alikuwa 9 in 1. 9 in 1. Sawa. Kwa hiyo yeye alikuwa anajua, anaweza, anamliwaza Mtume katika namna zote. Umeona? Maanake hata tukikaa hivi kama wanawake tukizungumza, kama kuna mtu ambaye anafaa sisi wanawake awe role model wetu, sawa, ni Bi Khadija. Haijalishi hata kama mko wanne kwenye ndoa yako, kuwa Bi Khadija kwenye nafasi yako, si ndio? Ukiangalia Mtume saa salam akiwa anatoka kule Jabal Hira, ametoka kuminywa na Jibril akiambiwa ikra. Umeona? Mtume kaja amesawijika tafrani, anatoka jasho, ametoka anakimbia, anasema zamiluni, zamiluni, nifunikeni, nifunikeni. Haya, haya sisi sasa umepatwa na nini, si ndio? Saa nyingine ndio tunaanza hivyo, hey, huyu naye kashaanza, huyu naye. Lakini Bi Khadija alifanyaje? Hakutaka kujua imekuwaje, ndio kwanza akamleta Mtume karibu, akamfunika. Umeona vile anavyosema nifunikeni, nifunikeni, akamfunika, eh? Lakini kitu kingine, Bi Khadija kuwa mwanamke mwenye dini, alikuwa na ilmu, akijua hichi kitu, huyu mtu anayemuona mume wangu kama ni mtu mzuri nifanye hivi, akawa amejifunika nguo. Kwa hiyo akawa anavua ule mtandio wake, akasema unamuona? Akasema ukivua hivyo simuoni. Akajifunika, akijifunika, unamuona? Akasema namuona. Basi Bi Khadija akajua huyo hawezi kuwa mtu mbaya. Umeona, wakati huo ndo Mtume anapewa utume, anaelekezwa kusoma. Sasa mfano huu, mimi na wewe, hebu angalia wakati Mtume anatoka, wewe mume wako anatoka kwenye kitu gani? Labda ni kazini, labda bosi amemstress huko. Inawezekana hata na wewe pia umekuwa stressed huko kazini kwako, sawa. Lakini ukirudi sasa ukisema mimi Bi Khadija ndo role model wangu, hata kama mpo wake sita, wanne, kuwa Bi Khadija wewe kwenye nafasi, sio lazima eti uwe peke yako ndio uwe Bi Khadija, sawa. Kwa hiyo mimi hapo kwenye hichi kipengele cha kusema sakina kwa maana ya utulivu, lakini litaskunu ilaiha ili mwanamume aweze kutulia katika kwa huyo mwanamke. Sasa ndoa, mke ukiangalia hapa, maana yake ni kwamba kuna mtu ana tatizo alafu kuna mtu ana solution, si mnanielewa? Mwanamume ana tatizo la kupata utulivu, mwanamke ana nini? Ana utatuzi wa lile tatizo. Bahati mbaya ndo hawa watu hawapo. Sasa tunafanyaje ili tuweze kuinusuru hii hali? Kikubwa ni kufuata maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi hapa tuko ni kina mama, sawa. Pia Mtume ameelekeza kuwaambia wazazi kwamba akikujilieni mtu mkaridhia dini yake na tabia yake, muozesheni. Kina mama sasa hivi sisi tunaangalia nini? Ana degree, ana PhD, anaendesha gari gani, nyumba yake sijui iko sehemu gani, si ndivyo vitu tunaangalia? Kwa hiyo ndoa zinafeli kwa sababu tumeziacha hizi hadithi. Wanaume hawaangalii zile sifa nne wakasisitiza na ile ya dini, bali wana vitu vyao vingine wanaangalia. Ana shape, ana lips nzuri, akicheka anacheka vizuri. Sasa hivi wanaangalia huyu mwanamke anafanya kazi gani, si unanielewa? Kwa hiyo tu kwa sababu tumeacha hadithi pia hizi mbili za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio maana hizi ndoa zitaendelea tu kuvunjika, si mnanielewa jamani? Kwa hiyo sisi wakina mama tusome dini, alafu tuzinusuru jamii zetu. Wewe kama mama umekaa pale, kaja mtu analeta posa, angalia hivyo vitu vingapi?
Viwili kwa mwanamme, dini yake na tabia yake. Usijali, tumia hata mwezi mzima, tuma hata watu waende wachunguze. Walikuwa wakifanya hivyo zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kitu kingine ni kwamba kuna changamoto ya kisasa. Changamoto ya kisasa ndio hiyo ambayo nimesema kwamba sasa hivi imekuwa wanaume, manake kikawaida wanaume ndio wanatakiwa watufate, sasa hivi wanaume wao ndio wanafuatwa. Kwa hiyo tumebadilisha nini ule mfumo. Ukibadilisha mfumo lazima mambo yasiendelee. Kwa hiyo kina mama, nadhani kuna vitu ambavyo tumevipata. Kitu ambacho kitatunusuru ni sisi kuisoma hii dini na kufuata na yani kusoma tukiwa tunakuja kwenye hizi hadhara za Mtume, yani hakikisha unaondoka na hadithi moja mbili, aya moja mbili, unasema hizi na kufa nazo, naenda kuzifanyia kazi. Kwa hiyo kama leo tumezungumzia hizi mada, ikiwemo hii mada ambayo ni muhimu sana kwa jamii yetu, twende tukazifanyie kazi. Na kutokana na muda kwa kweli siwezi kuelezea sana, lakini ukti alisema mwanzo. Kitu kingine ni kwamba sisi kina mama tumeacha ile kazi ya umama, kazi ya ulezi tumefanyaje? Tumeiacha. Sasa nadhani hapo siwezi kuielezea hiyo pia kutokana na muda, nadhani nakaribia kuchukua dakika 20 wakati nilipewa 15. Kwa hiyo nawashukuru sana. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.